Sasa kutokana na mwendo wa treni yetu ambayo itakuwa inakimbia kilomita 160 kwa saa, ina maana kuna vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha usalama wa wananchi ikiwa tutaendelea kuvuka juu ya reli kama zamani. Reli ya zamani tulikuwa tunaweza tukavuka juu tu sehemu yoyote unayojisikia. Lakini kwa hii hapa, kwa sababu ya mwendo kasi ulionayo, tutaweka uzio ili kuzuia hizo athari za watu kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini pia tunajua kwamba tuna mifugo. Kwa hiyo wale mifugo wakivuka upande mmoja kwenda upande mwingine kupita juu ya tuta la reli, itakuwa ni hatari kwa ajili ya usalama wao pia. Kwa hiyo ili kuepusha haya yote, ndio maana tunajenga madaraja ambayo yanaweza kukuruhusu wewe kupita katika yale madaraja, kupitisha pia mifugo. Maji kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, sababu tuna kilimo huko. Kwa hiyo yale madaraja yote ambaye kulikuwa maeneo ambayo yalikuwa yanapitisha maji, na maana kutakuwa na madaraja ambayo yatakuwa yanapitisha nini? Yatakuwa yanapitisha maji ili wananchi wa upande wa pili waweze kupata maji, au mashamba ya upande wa pili yaweze kupata maji. Kwa hiyo miundombinu yote hiyo imezingatiwa. Zile barabara kubwa ambazo zilikuwa kubwa zinapitisha magari, basi na zenyewe zinatengenezewa madaraja makubwa ambayo uwezo wa kupitisha gari utakuwepo, na shughuli zozote ambazo zilikuwa zinafanyika pale zitaweza kuendelea kama kawaida. Hata sehemu ambazo zina lami, kwa bahati mbaya sisi hapa tuko mbali na barabara kubwa za lami, itajengwa miundombinu, madaraja makubwa ambayo magari yatakuwa yanapita juu, treni zinapita chini, ili kuweza kupishanisha ili yasiweze kugongana. Hakutakuwa na sehemu yoyote ambayo gari itapita juu ya reli kama ile ya zamani. Kwa hiyo miundombinu yake inakuwa hivyo kwa sababu ni reli ya mwendo kasi, inatumia mifumo tofauti, uendeshaji wake unategemea sana umeme. Kwa hiyo tutafunga umeme kote huko. Tutakuwa na nguzo za umeme ambazo zitasaidia kupeleka umeme ndani ya mfumo mzima wa treni yetu.